We may reason together as a country, that we may come up with a solution, that tomorrow, by tomorrow, Lord, we find a solution in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. My country will never burn. My country will never burn. My country will never be destroyed. My country will never burn. My country will never be destroyed. In the mighty name of Jesus. Kenya will never burn again. Kenya will never be destroyed. My brothers will never be killed. My sisters will never die in the streets. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. And leaders will come together and reason together with the citizens in the mighty name of Jesus Christ. Peace will prevail. Peace will prevail in Kenya. Peace will prevail. Peace will prevail in Kenya. Peace will prevail. Peace will prevail in Kenya. Kila madhabahu inayotawala nchi hii ikisababisha bloodshed, kila madhabahu inayotawala nchi hii kila baada ya miaka 2, miaka 3, miaka 5 ni umwagikaji wa damu. Hayo madhabahu yavunjike katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya mauti, madhabahu ya mauti, madhabahu ya vita, madhabahu ya vita vya kisiasa, madhabahu ya vita vya kidini, madhabahu ya vita vya ukabila, yavunjwe yote, yavunjike yote, kona zote na kaunti zote 47 na katika mikoa yote 8, hayo madhabahu yavunjike katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haya madhabahu yavunjike. Umwagikaji wa damu, babu zetu walimwagika damu wakati wanapigania uhuru, wazazi wetu walimwaga damu wakati wanapigania multipartyism. Imefika wakati ambapo hata na sisi tukufe, haitawezekana Baba. Kwa damu yako yatosha, damu yako inatosha Yesu, damu yako inatosha. Ivunje madhabahu yote ya uchawi, madhabahu yote ya uchawi. Ni madhabahu gani siyo ya Mungu? Ivunjike popote pale ilipo katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya uganga, madhabahu ya uchawi kila miaka 5, madhabahu ambayo inadai damu za watu ivunjike kwa jina la Yesu. Madhabahu ambayo inadai damu ya watoto wetu, damu ya ndugu zetu, damu ya dada zetu, hayo madhabahu yavunjike katika anga, katika misitu, katika milima, katika mabonde. Hayo madhabahu yavunjike in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Waliosoma wakishakufa, ni nani ataongoza nchi hii? Vijana wakishaangamia, ni nani atachukua uongozi baadaye? Kila madhabahu ya ulevi ambayo inasababisha watu wanalewa, vijana wanalewa, hayo madhabahu yavunjike. Hakuna mahali iliandikwa kwamba vijana wa Kenya ndio watalewa. Hiyo madhabahu ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Vijana wa Kenya si walevi, vijana wa Kenya si walevi. Hayo madhabahu tunayavunja katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali imeandikwa kwamba ni lazima tukufe wakati wa siasa. Hatutakufa tena wakati wa siasa in the mighty name of Jesus. Hayo madhabahu ya mauti kila wakati, yeyote yule anayetumia umwagikaji wa damu kwa ajili ya political gain, tunavunja hayo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni through devil worshiping, whatever cult they use, tunavunja in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.